Ambapo hii leo kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Henri Michel ameelezea imani yake na kikosi chake atakachokitaja kuchuana na Bafana Bafana itahusisha wachezaji bora humu nchini. Hata hivyo, huenda swala la unahodha wa timu hii likawa kizungumkuti.
Kocha Henri Michel kwa mara ya kwanza tangu kutajwa kama kocha wa Harambee Stars alipata fursa ya kufunza kikosi kizima baada ya kuwasili kwa wachezaji wanaosakata kabumbu ya kulipwa ughaibuni. Hata hivyo, huenda mshambulizi wa timu ya Auxerre Dennis Oliech akakosa kuiongoza timu hiyo kwa kile kinachoelezewa kama utovu wake wa nidhamu kambini. Mchezaji wa timu ya Celtic Victor Mugabe anapigiwa upatu zaidi kutoa nafasi hiyo ya nahodha,
Une évaluation des joueurs locaux assez rapidement.
We had to assess all the local players in a very short time. And about the foreign players, the coach wanted to use this full week of training to assess them daily on the pitch.
Shukuru FKF kwa kutupatia hii chance ya kucheza hii friendly. Na tunaangalia mbele kupata good results and nafikiria tuko ready sahi na tunaangalia kucheza na South Africa.
huku mchezaji Jerry Santo akikosa kupewa ruhusa na klabu yake ya Coastal Union ya nchini Tanzania. Charles Okwemba wa klabu ya FC Leopards anatizamiwa kuchukua pahala pake. Wachezaji Arnold Origi, Patrick Osiako na Ayub Timbe waliingia kambini jana jioni.
Ce qui m'intéresse le plus, c'est ce qu'il y a dans le contenu du match.
But beside the result, even if, for example, we lose the game on Tuesday, the coach will be maybe even more interested by what happened during the game, what the players did on the pitch during the game, beside the result.
We are on a serious stride towards the next level of our footballing. Many factors are proving that. You've seen the availability of nearly all our professional players.
Timu ya Bafana Bafana itawasili nchini masaa machache kutoka sasa kutoka jijini Warsaw nchini Poland, walikoshindwa kwa bao 1-0 na wenyeji kwenye mechi ya kirafiki. Victor Ogale, KTN Michezo.